Halmashauri tuna madiwani 19 wa Kibondo, madiwani 17 ni wa CCM, madiwani wawili tu ndio wa upinzani. Mwaka huu tuliisikia serikali, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akisoma ripoti ya CAG akiitaja wilaya yetu ya Kibondo ni miongoni mwa wilaya 6 ambazo zimeshindwa kukusanya mapato yake ya ndani. Wilaya yetu hapa, baraza la madiwani hili la CCM waliidhinisha kukusanya fedha za ndani jumla ya bilioni 2 kwa mwaka. Wakaishia kukusanya milioni 600 kwa mwaka. Hawakufika hata nusu. Hata nusu. Maafisa wao, watendaji wa kata wanazunguka, wanawakamata wachuuzi wadogo wadogo, wanakamata bodaboda, wanakamata wafanyabiashara wanaouza maharage pale sokoni, wanakamata kila mtu kuhakikisha wanakusanya fedha. Wakakusanya milioni 600 peke yake. Sami mkurugenzi na mheshimu Rutema, nikamuuliza, kwa sababu jamani, hawa madiwani tunaowajaza mle halmashauri, kwa mfano sisi pale Kumwambu tuna diwani wetu anaitwa Elisha. Wana CCM wenyewe wamemjaza ujinga, anajiita wa kujikubali. Hao ndio aina ya madiwani ambao wamejazana halmashauri, tunategemea wakapambane na wasomi ndani ya halmashauri. Pale halmashauri pale kuna watu wanaitwa, kuna mtu anaitwa Dr. Chitupila pale, unamjua? Huyo ni PhD. Anaenda kupambana na Elisha. Kuna watu pale District Treasurer DT wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo anaenda kupambana na diwani wa Kibondo mjini anaitwa nani? Anaenda kupambana na Alex Butoni. Ndio maana tunawaomba ndugu zangu, hatujachelewa. Sisi vijana wenu tupo, mtuamini, mtupe majukumu, twende tukayafanye. Ni aibu kwa halmashauri kongwe ya Kibondo mwaka mzima makusanyo ni milioni 600 mwaka mzima. Tuna mihogo hapa, tuna makambi ya wakimbizi hapa, tuna kila kitu ndani ya wilaya yetu ya Kibondo, lakini tunashindwa kukusanya mapato ya ndani ambayo yatasukuma maendeleo kwenye wilaya yetu. Ndio maana ACT Wazalendo tunakuja kwenu ndugu zetu wa Muhambwe kuambia Oktoba ni lazima tusimame, twende tukapige kura na tuzilinde kura, tupate viongozi wanaojijua, wenye uchungu na mji wetu wa Kibondo. Mimi leo nilisema nizungumze mambo mawili tu. Moja, swala la miundombinu ya barabara. Ili uhitaji kuwa na degree kuona barabara kibao mjini hapa zimefungwa. Barabara kibao mjini hapa zina mashimo. Ni wasanii tu hao, wanasiasa, wasanii wanataka kuombea kura. Na mimi najua ndugu zangu wa Kibondo, CCM Kibondo hapa hawana chao. Mtaji wa CCM Kibondo ni kuwatisha watu kwamba wewe tutakupoteza, wewe tutakufanya kama Kanguye, na nyie ni waoga, mnakuwa wapole. Sasa sikilizeni, Oktoba chukua kichinjio chako, nenda kwenye kituo chako cha kupiga kura, kapige kura, chagua kiongozi ambaye ana uwezo wa kukusimamia. Sisi wengine hatuogopi kutekwa, hatuogopi kupotezwa, hatuogopi kufungwa. Sisi tunataka kuiona Kibondo ikipiga hatua. Hawa kina Nondo wakija Kibondo waone tofauti, kina Shangwe wakija Kibondo waione Kibondo ya tofauti. Ndiyo kiu yetu sisi vijana wenu, na tunaamini kabisa muda ukifika tutakuja kwenu, tutawaeleza ni mambo gani tunataka tuyafanye, na naamini mtatuunga mkono, mtatupigia kura, tutazilinda kura na tutayatoa haya ma CCM kwenye wilaya yetu. Nawashukuruni sana, asanteni sana.